Kuna msikiti wa udongo, na nje ya msikiti wamekaa wamama pamoja na watoto wakisoma Qur'ani tukufu, jambo ambalo limepelekea tukastop, tukasimama, tukapak, tukarudi nyuma, tukapaki magari kwenda kuwatazama wale watu. Subhanallah, kama unakumbuka ndugu mtangazaji, picha ile ilitusikitisha sana. Si kutusikitisha bimaana kwamba ilikuwa ni picha mbaya. Kutusikitisha bimaana imetuhuzunisha namna tulivyokuta kitu kizuri cha kheri, kitu chema kabisa ndani ya eneo lile, kwa kuta Waislamu wanyonge, madhaifu, kina mama hawana hata nguo ambayo inaweza kuwastiri miili mzima. Kuna mama tulimkuta na mtoto wake kabisa, yani mpaka jina lake nafikiri alitaja na jina la mtoto wake alimtaja, kwamba hata hakujitanda vizuri kuonyesha kwamba ana maisha magumu, lakini amekumbuka kuja kusoma Qur'ani. Kwa hiyo yale mazingira katikati ya pori, msikiti katikati ya pori, msikiti wa udongo, wanasomeshana Qur'ani, ilitupa moyo na hamasa sana. Lakini pia ilituhuzunisha kuona subhanallah, mjini Waislamu tunaishi maisha fahari sana. Mjini Waislamu hatuna habari kabisa na Qur'ani tukufu. Dada zetu, mama zetu, wake zetu, mabinti zetu, sidhani kama sasa hivi kwa kile kiwango kinachotakikana wanahudhuria darasa na kusoma Qur'ani tukufu. Kwa ile picha ilituliza kusema kweli.
Ni nasaha chache za Sheikh Nurdin Muhammad Al-Ahbad.
Watukufu wa Islam, ni nasaha za Sheikh Nurdin Kishki, na sasa hivi tunamwomba Sheikh Nurdin Kishki achukue nafasi hii awape ndugu zetu hii riziki.
Ndugu mtangazaji, nakumbuka ulikuwa wewe ndio mtangazaji na ripota wa siku hiyo Sungamile. Maiki ilikushinda, ulitupa maiki ukalia, akashika maiki mtu mwingine ambayo si kazi yake, si sifa ni yake. Lakini pia makameramen wote walikuwa wanajaribu kupiga tu ile picha, lakini na wao pia walikuwa wanalia. Kwa hiyo ni moja katika nani ambazo matukio ambayo yametusononesha sana. Japo si tukio baya kama la Mkuranga. La Mkuranga limetusononesha, limetuhuzunisha na tunalishangaa mpaka leo. Mtu kujitokeza na kudai yeye mtume na nabii, na yupo mpaka leo. Mtume feki wa Mkuranga Mzee Abdalla Salum yuko hai mpaka leo na amejengewa msikiti mkubwa kabisa tofali, na wale wamjengea ni baadhi ya wafanyabiashara wa Kiislamu. Ina maana wao wamepotoka kiasi gani mpaka wanaamini huyu mzee yupo katika usahihi. Yupo mpaka leo huyu mzee. Naam, kwa hiyo haya ni matukio ambayo yametusikitisha sana na mengi mengi yapo, lakini kwa mukhtasari tuchukue hayo tu inshallah.
Labda mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia tokea hapo awali, leo tunaye Sheikh Nurdin Kishki katika kipindi chetu cha Wapi Tulipotoka, na mashallah historia yake inavutia, inapendeza. Labda Sheikh, baada ya kujua ni jambo gani ambalo la kusikitisha ambalo umekutana nalo, sasa mpenzi mtazamaji wangu angependa pia afahamu ni jambo gani la kufurahisha ambalo umewahi kukutana nalo katika kazi yako ya da'wa, takriban zaidi ya miaka 16 sasa uko katika da'wa.
Kama nilivyotangulia kukwambia, ya kusikitisha ni mengi, lakini ya kufurahisha pia ni mengi. Ya kufurahisha pia ni mengi. Subhanallah, siwezi kumbuka kila jambo ambalo limetufurahisha, lakini yapo ambayo hayasahauliki. Safari yetu ya Mozambiki. Mozambiki si katika nchi za East Africa kama sijakosea, katika makubaliano au ule muungano wa nchi za Afrika Mashariki, Mozambiki sidhani kama nchi hii ipo katika jumuiya hizo za Afrika Mashariki. Lakini ni nchi ambayo tumeitembelea, lakini subhanallah, kwanza umbali wake ni mbali kuliko ni Rwanda, Burundi. Unaweza kushangaa vipi mbali kutoka Tanzania kwenda Burundi, Rwanda ni lami tupu mashallah. Japo kuna maeneo pia huko kuna mabonde na milima kutisha sana. Lakini Mozambiki kutoka tu pale boda yetu ya Tanzania kuelekea kwao katika mji wa kwanza Mueda, mji wa pili Mocímboa da Praia, ambapo ndio kule ndio makao makuu ya wale waliotualika. Njia ilikuwa ni mbaya sana. Na msafara takriban kutoka Dar es Salaam mpaka Mozambiki kwenda kurudi tumetumia zaidi ya kilomita 4000 kwa gari. Lakini machovu yote yaliondoka.
Akbar. Kwa nini Sheikh?
Yaliondoka kwa sababu ya furaha. Furaha huwa wakati mwingine hukufanya husikii njaa.
Allah.
Furaha wakati mwingine hukufanya uchovu kupotea. Baada ya kuwa tunawasiliana na wenyeji wetu, tumeingia usiku, ni giza, njiani, njia za kutisha, ugenini.
Labda safari ilianza saa ngapi Sheikh mpaka muingie usiku? Labda ilianza saa ngapi safari?
Safari yetu tulitoka Masjidul Ihsan Veterinary kwa sababu tunapenda tukisafiri tuondokee katika nyumba ya Allah, tukirudi turudie nyumba ya Allah. Kwa hiyo kituo chetu cha kuondokea ni msikitini kwetu Masjidul Ihsan Veterinary, na kurudi tunarudi pale. Tuliondoka takriban kwenye saa 9 au saa 10 usiku, tukiwa tunajua kwamba Mozambiki ni mbali sana.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo tuliamka mapema.
Naam.
Licha ya wahka ya safari, usingizi haujapatikana vizuri usiku ule. 8 tuko macho, kwenye 9 tumejiorganize, tumeondoka. Kwa hivyo kwa nini tumeondoka mapema? Kwa sababu tunakokwenda ni mbali, ili tuwahi kufika. Na tunavuka boda jioni jioni saa 11, 12 magharibi, mpaka tunaingia katika ardhi yao sasa rasmi ni giza, ni usiku sana sasa. Tukataka tulale njiani ndani ya nchi yao baada ya boda tu. Lakini Waislamu wakawa wanasema hapana, hapa kuna magari zaidi ya 10 na ngapi sijui, hapa kuna watu zaidi ya 400 500 wanawasubiri nyinyi. Wanasema hata mkifika alfajiri hawatolala.
Allah.
Tulikuwa tukipata salamu tu, bwana Mozambiki mashallah, mnakubalika, mnapendwa, harakati zenu zinathaminiwa. Si kila mmoja anathamini kazi hii, ndugu mtangazaji.
Naam.
Kuna wengine wanakuona kituko tu katika jamii kwa kazi hii unaifanya ulinganiaji, kazi ya kurithi kutoka kwa mitume, akiwemo na rais wa mitume na manabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo tulichoka sana. Mimi kwanza nikawa nimelala kabisa kwenye gari, lakini ghafla tutahamaki, saa 8 usiku ndo tunakutana na wenyeji wetu, kuwasha taa za gari, mamia ya umma wa Kiislamu. Naomba nikiri jambo moja, ndugu mtangazaji, maeneo mbalimbali tunapokwenda tunapata sharaf, heshima kubwa tu kutoka kwa Waislamu na mapenzi makubwa sana na mapokezi alikadhalika.
Naam.
Lakini mapokezi ya Mozambiki, wanasema vijana wa Temeke, ni vunja rekodi, ilivunja rekodi kabisa.
Naam.
Singida tulipokelewa mashallah takriban kabla ya kilomita 30 kwa gari, magari, gari double coaster na magari mengine.
Naam, kama tunavyosikia za kumpokea Sheikh Nuruddin Kishki. Hawa watu wanampokea Sheikh Nuruddin Kishki.
Na kuna maeneo mengine wazee kwa furaha wakaona tumpokee Sheikh Kishki kwa kumuimbia kasida mbalimbali, dhikri mbalimbali walifanya na mlijionea. Lakini ile ya Mozambiki kusema kweli ilinifanya ule usingizi umetoweka ghafla, nimepata nguvu na hawakuamini kama shekhe kweli yupo, japo magari mawili ya Kitanzania haya hapa.
Allah.
Ilibidi nitolewe nje nikapandishwa katika bonnet ya gari yetu moja magari ambayo tulikuwa tunayo.
Bonnet. Naam.
Ilikuwa ni giza, hauwezi ona kisawasawa yaliyojiri, lakini mimi nililia.
Allahu Akbar.
Nililia kwa sababu nikijitazama mimi nani, machozi ya furaha kweli, lakini pia unajitazama sisi ni kina nani, sisi tuna nini hasa tulichomfanyia Allah, tuna ucha Mungu gani, tuna elimu gani, tuna juhudi gani kupita wacha Mungu wengine mpaka tunafanyiwa kama hayo.
Machozi ya furaha sasa haya. Naam.
Kwa hiyo mara nyingi huwa tunachukulia kwamba ni Allah anatupima tu, anatupima, anaangalia kwamba vipi mtakufuru, mtashukuru, lakini insha Allah tutamshukuru Allah na hatutamkufuru insha Allah. Kwa hiyo ni tukio ambalo limetufurahisha sana. Kwa hivyo kutoka pale sasa kuongozana ule msafara mpaka alfajiri saa 10 ndo tunafika Mocímboa da Praia. Ilikuwa ni ajabu sana. Unaweza kusema kwamba hawa ni wachache tu wasiolala usiku tu, wahuni wanauzagazagaa usiku ndio maana walimpokea au walitupokea. Mchana wake niliona ambacho sijapata kuona, ndugu mtangazaji.
Naam.
Kumbukumbu yangu inanituma Mozambiki, mada moja tu tumetoa msikitini, nayo ilikuwa ni khutba ya Ijumaa, haina jinsi, lazima uitoe msikitini. Mada zote ilikuwa ni viwanjani, hakuna eneo linalotosha kwa wingi wa Waislamu.
Allahu Akbar.
Na si hilo tu kwamba vile tulivyopokelewa, tulivyobebwa, maana nilibebwa mimi, sikumbuka katika maisha yangu kama maisha yangu, tumezoea na beba wachezaji wa mpira wa ndugu mtangazaji.
Naam, naam.
Nini ishara kumbeba mchezaji wa mpira? Ni furaha, ni mapenzi.
Furaha kweli.
Tulibebwa, mimi nilibebwa, sikumbuki, nilikumbuka nilibebwa nilikuwa mtoto. Umri huu kwamba tulibebwa, mashallah. Hii ni Waislamu walikuwa hawajui watuonyeshe kiwango gani cha furaha, tuamini kwamba sisi tunapendwa na wao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na nakumbuka gari ya wazi walikuwekea kitu kama hicho. Yeah.
Siku ya pili walituwekea gari ya wazi aina ya Noah, ili kwa sababu wakaona sasa penye wazuri kuna wabaya, na huyu ni mgeni wetu na mgeni mwenye heshima. Tukisema kwamba yani, ukisema kwamba upeane mkono na kila anayetaka kupeana naye mkono, tutakesha pale na tutachoka. Kwa hiyo ilibidi wanipandishe kwenye gari, nikawa na maana nikawa naongozwa sasa mimi. Bwana, panda kwenye gari, wape mikono, fanya hivi, waonyeshe ishara angalau waridhike. Na ndicho kilichotokea kwamba ukiona kitu kama hicho usishangae ukasema vipi tena shekhe amekuwa kama rais wa nchi gani? Hapana, ilibidi kwa mazingira tufanye kitu kama hicho. Lakini sikutegemea ni jambo ambalo limenifurahisha na bado linaendelea kunifurahisha. Lakini pia kuna tukio lingine limetokea. Waislamu wa Mozambiki walituwekea kama wahudumu 6 mpaka 10. Wanatuhudumia kutufulia, kututekea maji, kutusafishia vyumba vyetu pale tulipofikia, lakini pia mabodyguard wa kutupeleka kila sehemu.
Subhanallah.
Na tulikuwa tunalindwa kusema kweli. Shekhe analindwa, nafsi inahisi raha kusema kweli.
Na hata serikali pia ilikuwa inatoa.
Na serikali ya Mozambiki pia ilitoa ushirikiano, kwa sababu tulimuona mpaka mmea wa mji wa Mocímboa pia alikuja, alifungua mkutano wetu, alikubali taarifa ilikuwepo ya ujio wetu.
Nakupa wewe. Tunashukuru kabisa, tunafurahi kabisa, tenda kazi vizuri, hakuna matatizo mzee. Takbir! Queria agradecer a todos os munícipes pela vossa presença, para de facto mostrarmos aquilo que Mocímboa da Praia é, para podermos receber.
Lakini kuna tukio moja limetokea ambalo wengi wenu katika wengi wa wenzangu nilioambatana nao hawakulifahamu. Waislamu swala ya alfajiri wakawa na swali msikiti ambao wanahisi nitaswali, wale ambao hawakunipa mkono wanahisi kwa wingi wa watu, kila mmoja anataka avunje rekodi, nimeshikana mkono na Sheikh Kishki.
Naam. Naam.
Sasa atafanyaje? Wakawa wananitegea msikitini pale alfajiri, misikiti kwa miwili. Sasa siku hiyo tulipogundua hizo, tukasema nafsi nazo zina tabia za kubadilika, wacha tujifiche kidogo kwa watu ili wasitupe heshima, tusije tukapata ghurur. Allah tuepushe na ghurur manake.
Inshallah, inshallah.
Kwa hivyo mimi nilichange msikiti na baadhi ya watu na wenzangu wengine nao walichange msikiti sala alfajiri, lakini kuna kijana alikuwa ananiotea naenda kuswali wapi mimi.
Allahu Akbar.
Sasa tulipomaliza kuswali swala alfajiri katika ule msikiti mwingine ambao karibu kabisa na bahari, Mocímboa da Praia, kutoka nje shekhe alinikombatia, alinishika ukombatiaji ambao nilihisi wa kiuadui. Nikajua sasa penye wazuri kuna wabaya. Sasa ndio hawa maadui wangu waliopo labda eneo lile. Sasa kapata fursa usiku huu wa alfajiri saa 10 kunidhuru kwa namna moja wengine. Kuja kugundua kwamba Sheikh hana nia hiyo bwana. Halafu yeye analia muda wote yule kijana.
Subhanallah. Ilikuwa ni nini shekhe?
Sheikh, kwa nini unalia? Mbona umenishika umeniumiza namna hiyo? Manake kama kuhag, muanaka, huu sio muanaka, huu ni kuumizana huko. Lakini hatoi jibu. Ilibidi nimshike vizuri, nikachukua mkono wangu nikamwekea juu ya bega lake, ishara ya mapenzi. Kabasi twende tulipofikia nyumbani pale. Tukafika pale, chai iliyotayarishwa kwa ajili yetu, tukashiriki kunywa chai mpaka ile dukuduku ikaanza kumwishia. Namuuliza, okay, unaitwa nani sasa, hebu niambie. Akasema naitwa Abdullah.
Allah.
Mpaka leo jina sijasahau.
Allah.
Kwa nini ulinifanyia hivi? Akaanza sana kulia. Mwisho nimekosa jibu kwa nini. Baadaye alipopata dukuduku alisema, bwana, katika dua nilizoomba Mwenyezi Mungu asichukue roho yangu mpaka nikuone na nikukumbatie. Kwa ile furaha yangu ndio ilinipelekea yote, nime kama kiziwi nimeshindwa kuongea wakati ule mbele yako. Ni tukio pia ambalo nimelishangaza, limenifurahisha.
Subhanallah.
Kumbe katika umma kuna wapo wanaopenda watumishi wa Allah, madai walinganiaji wako katika kupendwa, pia wako pia wanaotuchukia kama watumishi wa Allah tunaofanya kazi ya Allah.
Allahu Akbar. Naam.
Lakini naamini insha Allah wanaopenda kazi yetu na kutupenda kwa ajili ya Allah na mtume ni wengi zaidi.
Naam.
Kwa hiyo hii ni moja katika majambo ambayo yalitufurahisha sana.
Naam.
Labda shekhe, hapa umegusia jambo moja kwamba ulidhani ni katika wale maadui.
Naam.
Shekhe, unahisi una maadui na kwa nini? Kama ndio.
Swali lako ni la kufurahisha ndugu mtangazaji. Hakuna asiyekosa adui.
Naam.
Qur'an inathibitisha katika sura Al-An'am, Allah anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa shayatin al-insi wal jinn, na hivi ndivyo tumemjalia kila nabii kuwa na adui, tena wa sampuli mbili, wa kibinadamu na kimajini. Katika sura Az-Zukhruf anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, kila nabii tumemjalia kuwa na adui katika waovu. Sisi kama tuliorithi kazi ya mitume, madai, wahadhiri wamo ndani ya Uislamu, Waislamu wanaoswali sala tano, ambao wanakerekwa na hii kazi, ambao wanatuchukia kupita kiasi.
Subhanallah.
Sikufichi ndugu mtangazaji, maadui zangu wengi, maadui wapo na ni wengi, na nasema kama alivyosema Imamu Shafi'i, wa ara al-adawata la ara asbabaha, ninaona uadui lakini sioni sababu.
Naam. Naam.
Watu tunaswali nao lakini hawapendi, sijui wao ndio wanajua sababu zao. Sisi tunatakiwa tuungwe mkono hasa, sababu walinganiaji wa kheri wa Kiislamu ni wachache ukilinganisha na madai wengine. Madai wa batil ni wengi, wa haki ni wachache sana. Kwa hiyo maadui hawakosekani. Ikiwa mitume wa Allah tena maasumun wamekamilika, wana dosari, hawana kasoro, walikuwa na maadui. Sembuse sisi bwana ambao ni madhaifu, tuna mapungufu chungu mzima, wapo na mimi kuna wengine nawajua na wengine siwajui. Nitakushangaza nikwambia 98% napokea message nzuri za Waislamu za kunipongeza, za kuniombea dua, Mwenyezi Mungu akupongee, akupe umri mrefu, wallahi unatuelimisha, Mwenyezi Mungu akujalie kadha wa kadha wa kadha. Lakini katika asilimia zilizobaki ziko message ambazo za kutukana.
Eh?
Nishapokea message siku moja naambia wewe ni mtu wa motoni.
Subhanallah. Ana Muislamu huyo anatuma message.
Nishapokea message Muislamu. Nishakupokea message, kuna mtu ananiambia sijui ni kuweka katika fungu gani la makafiri, la Waislamu, la wanafiki. Nishakupokea na ni Muislamu.
Subhanallah. Allahu akbar.
Lakini alhamdulillah Allah amenipa subira kwamba message zile huwa
Ndiyo.
sizijibu, huwa sina tabia kuzijibu. Sina tabia kuzijibu, nazifuta hapo hapo ili nisizione mara kwa mara zikanitia huzuni, kwa sababu mimi ni mwanadamu na roho, wamejisemea Waswahili, roho si chuma, inaumia. Kwa hiyo yapo haya, lakini pia ukifungua, ukiingia hata katika mitandao ya kijamii siku hizi waweza kushangaa mtu anaingia ana comment au anaandika katika mitandao ya kijamii anamponda mtu tu bila sababu zote.
Subhanallah.
Na huwa nashangaa zaidi jamii ya Kiislamu ikiwa inasikiliza chuki zile na uhasidi ule. Ilitakiwa jamii iseme kwamba shika ulimi wako, acha kutukania mashekhe wetu, madai zetu, wahadhiri wetu, walinganiaji wetu, kwa sababu haya ni juhudi zao. Wewe una juhudi gani unautukana? Tunakosa wa kuwa challenge. Hatujui sababu ni zipi, lakini yapo na si mimi ndugu mtangazaji, lau kama utaamua kumhoji shekhe mmoja mmoja utaambiwa haya na zaidi ya haya juu ya maadui uliopo, uadui uliopo kwetu sisi kama wahadhiri, mashekhe, madai wa Kiislamu. Si katika sekta hii sitaki sana kusema mengi kwa sababu nitawahuzunisha. Kuna mengi makubwa zaidi ya haya niliyoyasema, ambayo na tunamshukuru Allah kwamba anaendelea kutupa uvumilivu na usahaulifu, tunasahau, lakini wadui upo mkubwa tu.
Naam. Sasa shekhe, subhanallah, pamoja na haya yote, mimi naamini na mtazamaji wangu anaamini hii kazi ya da'wa lazima ukutane na visiki, milima kama hii kama ulivyosema. Na wewe mwenyewe mara nyingi unasemaga huwa mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, huwezi kukuta mwarobaini unapigwa mawe. Labda shekhe, inaonekana wewe ni mtu wa kusafiri sana kwa ajili ya da'wa kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mtazamaji wangu angependa kujua shekhe, da'wa ina gharama kusafiri. Pengine tunakwenda grupu la wasaidizi wako wanakuwa katibu, makamerameni, gari moja, gari mbili.
Labda kuna mfadhili yoyote au mnapata vipi masarifu ya safari, mahitaji yoyote ya safari?
Ni kweli ndugu mtangazaji, dawa ni gharama.
Naam.
Na kama dawa ni gharama, na hiyo pia ni changamoto miongoni mwa changamoto zilizopo, si kwangu kama dai, bali madai wote, kwa sababu mimi naamini kwamba hakuna dai tajiri, labda wawe nje ya Tanzania. Kwa Tanzania ninavyofahamu, hakuna dai tajiri ambaye anaweza akafanya kila jambo kwa gharama zake. Alhamdulillah, hatukusudii kueleza zile kheri zetu. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha.
Naam.
Allah anasema msiharibu, msibatilishe sadaka zenu kwa kusimulia na kwa maudhi. Hatukusudii kusimulia kwamba katika harakati za kidawa ambazo tumesafiri, wakati mwingine unaweza kuona jamii inayokuhitaji ni jamii ina imani kubwa sana, ina upendo mkubwa sana, ina mahitajio makubwa sana kidawa, lakini uwezo hata kukutilia mafuta lita 70 80 kwenye gari lako hawana.
Naam. Subhanallah.
Inabidi wakati mwingine sisi wenyewe, biamwalikum wa anfusikum, piganieni dini ya Allah kwa mali zenu na nafsi zenu.
Allah.
Kwa hiyo kuna maeneo mengine tunakwenda kwa gharama zetu A to Z
Subhanallah.
kulingana na wale waliotualika, na kuna maeneo mengine watu wanatofautiana, kuna huyu ana nafuu zaidi. Kwa hiyo kuna mwingine atakwambia, shekhe, hebu nieleze gharama zenu za kidawa za kisafari, tunataka tuwaite mkoa fulani. Labda nitumie fursa hii pia kukwambia hatuna gharama kusema labda tuna pocket money, lazima utuachie laki kadhaa kwa ajili ya watoto wetu, familia, na ili manake si sawa na wanamuziki na watu wa mpira ya, ili umnyanyue kwenda kuhudhuria katika shughuli yako ya harusi akakupigia mziki au akakuimbia nyimbo, mnapatana umpe kiasi fulani.
Naam.
Sisi dawa haina mapatano, wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala Allah. Ni kauli mbiu ya mitume na manabii wote. Ukisoma suratu Hud, suratu Al-A'raf, suratu Shu'ara, kila mtume na kila nabii anapokwenda kwa watu wake anaambia, jamani, hatuhitaji malipo kutoka kwenu, malipo yetu yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kwa sababu sisi ni madai na mahitajio, na sisi pia tunahitaji kuishi. Kwa hiyo ukisema kwamba ile pesa kumnunulia mtoto maziwa uistopishe, utie mafuta ili uende kufanya dawa kitu fulani, unajikwaza na wewe.
Kweli.
Na dini yetu inatuambia tutoe pale ambapo ikiwa sisi hatuna tatizo. Kama una tatizo, tatua tatizo lako kwanza wewe. Mtume anasema ibda biman ta'ulu, anza kwanza kuwashughulikia wale wanaokutegemea katika familia yako. Sasa inapokuwa aliyetualika kwa mfano, masharti yetu sisi, siwezi kuita masharti, sharti labda ni kwamba shekhe, huwa anatumia usafiri gani unapokwenda katika nani? Tunatumia gari. Alhamdulillah, tunawapenda kheri wenzetu katika kamati yetu ya da'wa ambao wapo wenye magari, tunatumia gari yetu wenyewe na sio ya kukodisha. Ila katika gari sisi tunaomba tu mtutilie mafuta kwenda na kurudi. Pale ambapo sisi tunayo hela, make masiku hayafanani. Mwenyezi Mungu siku nyingine atakupatia kheri yako ukapata pesa nyingi, na kesho safari hakuna haja wa kutia mafuta, tunatia sisi ya kwenda, ya kurudi wao wanaweza kuchangia.
Naam.
Kule tunakokwenda hatuna masharti tufikia hoteli 5 star, tutaka chakula fulani, hatujazoea kula chakula, hatuna sisi, mazingira yote tunakaa. Wallahi thumma wallahi, ndugu mtangazaji, sijasahau moja ya rihla za kidawa. Nafikiri wakati tunaelekea Mozambiki, tulipokuwa tuko mkoa wa Masasi, kama ni mkoa, kama ni wilaya ya Masasi, mazingira magumu ya kidawa yaliyopo, nilikula chakula ambacho kilinisikitisha sana, lakini baadaye ile masikitiko yakageuka kawa furaha.
Wilaya.
Sikutegemea maisha yangu kama ningekula chakula kilichooza.
Subhanallah.
Nimekula samaki aliyooza mwenye mafunza ndani yake.
Subhanallah.
Yani ilinipelekea kutwa nzima sikula tena chakula. Kile nataka kula chakula nahisi wale funza na wakumbuka.
Nakumbuka. Naam.
Lakini kwa nini ilifarajika? Huzuni iliondoka ikageuka kwa furaha. Kwa nini? Kwani huko mimi nakuelekea ni wapi? Naenda kumtafuta mwanamke kuzini? Wal iyadhu billah. La. Na kwenda kucheza mpira? La. Na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala akasema samaki huyu atashuhudia na Allah atatupa insha Allah badala yake samaki wa peponi insha Allah. Kwa hiyo hizi Ni moja ya changamoto za kidawa. Dawa ndugu zangu, tutake tusitake, ni gharama. Hata kama mafuta atakutilia yule aliyekualika wa mkoa fulani, njiani wao wahitaji kula, wahitaji kunywa chai. Hata ukitazama baadhi ya mihadhara yetu ya Mozambiki, kuna sehemu tulifika tulibeba chakula baada ya kuona ndugu zetu wa Mozambiki unaweza kutembea kilomita 400, 500 mpaka 1000, hakuna mgahawa, hakuna restaurant, hakuna hoteli, hakuna chochote. Tofauti na kwetu Tanzania, alhamdulillah, kutoka Dar mpaka kuelekea Morogoro utakutana Chalinze kwa Bill pale kuna hoteli, kuna wapi, kuna mgahawa, sehemu nzuri za kunywa za kula chakula. Lakini ilikuwa nafika sehemu tumbo nayo ina haki yake, bila kula chakula huna nguvu ya kufanya chochote. Nafika sehemu tunapaki magari porini kabisa, tunafungua chakula tunakula. Sasa kasema subhanallah, ni kumbukumbu ndio tunakumbuka vitu kama vile, na wakati mwingine tuna enjoy kusema kweli, lakini tuna enjoy fi sabilillah, katika njia ya Allah, sio katika njia nyingine. Kwa hiyo hii ni katika mitihani ya kidawa. Mfano inawezekana kabisa tumezoea sisi wa Tanzania, mtu anaposafiri akirudi unarudi na hela. Hata familia zetu zimezoea. Wallahi thumma wallahi, ninakuapia kwa utukufu wa Allah, hakuna safari ya kidawa ambayo nimewahi kurudi hata na zawadi ya watoto wangu ambayo nimeinunua mie. Labda juzi juzi tulikuwa Kenya, Mombasa, mwezi huu wa 6, mpaka nafika karibu na maeneo na tunaingia Dar es Salaam, nakumbuka wanangu sijawanunulia hata chocolate. Wataniuliza Ibrahim, ataniuliza Ismail, ataniuliza baba, umesafiri mbona chocolate hukutuletea? Nini manake? Manake kwamba tunapoingia kidawa hatupati fursa kutembelea duka wala mall wala supermarket wala popote papa mtu. Sisi inakuwa ni nyumbani, dawa misikitini. Fursa tena hakuna kutembea. Na tukirudi si kwamba tunarudi wale waliotualika wanatupa fungu kwamba shekhe, asante, hii fungu milioni 1 kwako, hii ya Masawe, hii ya kamerameni Almasi. Hapana, tunakwenda patupu, tunarudi patupu. Kwa nini? Kwa sababu hatuna mkataba na watu kusema tukija tunataka pesa. Hatutaki pesa kutoka kwao. Ama mtu aseme bana, hii pia ya njiani kunywe ni chai, hatukatai, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake na hadi yake alikuwa hakatai zawadi. Lakini sisi kama sisi kusema kwamba program yetu, taratibu zetu, protocol zetu ni kwamba lazima tudai kitu, hapana. Na kama nilivyosema watu watafautiana. Kuna wengine mashallah uwezo wao wanataka ndege, hata kwamba shekhi bana, hapana, sisi kidogo tuko vizuri, tunataka upande ndege wewe, hatutaki kupandisha gari.